Hamjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika Movie TZ, kama vile tunaona siku ya leo tumepata fursa ya kukutana na msanii, ni msanii ambaye anafanya vizuri, yeye mwenyewe ataenda kujitambulisha kwa majina yake ili wewe ambaye unatufuatilia ufaidike kumjua. Jambo ndugu, sio kwa majina unakuita nani?
Ya, jambo sana. Okay, mi kwa majina naitwa Theb Theb Rapper, ni msanii wa kundi la African Light Music.
Labda watu wangependa kujua unaishi wapi, ni msanii ambaye unafanya kazi sehemu gani?
Okay, mi napatikana Fizi, ndio sehemu ambayo naishi, lakini mi nafanyia kazi hapo hapo hivyo.
Ndio. Ndio.
Naweza nikawa Baraka, harakati za kushuti video na kurekodi, lakini sehemu ambayo nafanyia kazi yangu ni Fizi, yes.
Labda tuende kwenye mishemishe, kwa sababu huwa watu wanazoea msanii akishatoka sehemu na kuja sehemu, swati kuna vitu ambavyo anakuja kufanya. Labda watu wangependa kujua kwa nini uko hapa Baraka.
Yes, kama nipo hapa ni hivyo hivyo harakati tu za kazi, nimekuja kurekodi na pia kufanya media tour kwa kutambulisha song zangu ambazo nimezifanya hapa hapa nyuma.
Ndio. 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 Labda watu wakipenda kujua wewe ni msanii unafanya R&B ama hip hop?
Yes, mi nafanya hip hop.
Na kwa nini umeona uwe msanii wa hip hop?
Cha kwanza, fanya hip hop ni mziki ambao mimi naupenda.
Ndio.
Yes, ni mziki ambao naupenda na naona nafaa sana kufanya hip hop. Yes, mambo ya R&B na sauti haijakaa kwenye kufanya R&B, hip hop ndio vitu vyangu.
Kwa sababu tukiangalia hip hop ni moja kati ya karata kubwa sana, kwa sababu wa hip hopere huwa wanafanya kazi sana, kwa sababu hawawezi kutia R&B na hip hopere. Labda watu wangependa kujua historia yako ya mziki kwa ufupi, ulianza mziki mwaka gani na mpaka sasa uko kwenye hatua gani?
Yes, mimi nimeanza mziki mwaka 2023, sijakaa sana kwenye game.
Ndio. Ndio.
Yes. Sasa hivi na mwaka tu na tunakwenda kufunga miaka miwili hivi tayari. Yes, tangu nipo kwenye game la mziki, yes.
Twende kwenye channel, watu wangependa kujua channel yako, wakiandika nani watakupata, kwa sababu tukiangalia hapo kwa mbele ya mashabiki wangependa kujua wakiandika nani na utakuja namna gani kwenye YouTube.
Hivyo hivyo kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa tu Theb Theb Rapper.
Ndio.
Ingia YouTube, andika Theb Theb Rapper utanipata na mambo yangu utaenjoy.
Twende kwenye vibe ya vinywaji, kwa sababu tunajua kila msanii anatumia kinywaji. Labda watu wangependa kujua wewe ni msanii ambaye unatumia kinywaji gani?
Yes, kwanza mimi ni msanii ambaye sizoei sana mambo ya vilewa vilewa.
Kweli.
Sio nipo na kitu hapa chini bro, Malti ndio vitu vyangu. Napiga hii tu poa sana.
Malti du.
Yes.
Ukiwa kwenye utunzi wa mziki huwa unatumia hiyo malti ama iza kuna kingine kitu na pia, kwa sababu tukiangalia marapa wengi sana wanavuta bange, marapa wengi sana wanakunywa pombe, sijui wewe iwe ukiwa kwenye utunzi wa mziki unafanya namna gani?
Yes, kwanza hilo tunakutana nalo sana, hata kuna mashabiki ambao wanatuambia hivyo, kwenda piga bangi ndio uwe na vibe ya kuandika mistari, lakini kwangu imekuwa tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Mimi kwenye kuandika, kusali tu waga ni kitu changu tosha sana. Waga na vibe nikisali tu najua Mwenyezi Mungu atanibariki, nitaandika verse zangu na watu wataenjoy.
Kweli. Ni wasanii wangapi ambao ushawahi kufanya collab ambao ni wa nje ya Fizi?
Yes, kwa wasanii wa nje ya Fizi nimeshawahi kufanya collab na msanii ambaye anaitwa Minos Tiger, ni msanii wa Msisi na watu wanamfahamu.
Ndio.
Na pia kuna nyingi ambazo zinakuja, kuna collab ambazo nimefanya hapa Baraka lakini bado sijazipost, kuna vitu havijakaa poa, lakini zipo njiani zinakuja, watu wataenjoy muziki vizuri.
Labda watu wangependa kujua unajibeba wewe mwenyewe ama kuna brand ambayo inakusukuma mbele?
Yes, mi na lebo yangu na watu wangu ambao wanizunguka ambao wananisaidia, na hivyo hivyo naweza kuwa na watu ambao wananisaidia, lakini pia bado nahitaji watu wengine sababu ya kuendeleza kazi zangu.
Ndio. Ndio.
Na lebo yangu ya African Light Music na timu yangu nzima wana focus ili mradi mimi nikuwe kwenye muziki. Na pia nahitaji watu wengine kama watajitoa kunisaidia basi nipo, tunahitaji hao watu.
Labda watu wangependa kujua, je, umeoa?
Na mimi nipo single, sijaoa.
Naam, kwa Masista Duka vile mnamsikia msanii wetu hajaoa, najua nyinyi mnakuwa na shobo sana. Ukitaka kukua naye karibu anakukaribisha sana kwa sababu bado iko single. Labda watu wangependa kusikia kidogo na kapela kidogo tu, kwa sababu tunaona muda unakimbia, kapela kidogo tu ya muziki wako ambao ushawahi kufanya.
Okay, poa. Fresh kikohozi lakini siwezi nikakaima kapela nani wa mashabiki zangu.
Ndio.
Okay, basi wa enjoy. E Baba Mungu, muumba wa mbingu na jua unanisikia, mwanao nimefungwa pingu. Kuku na kungu, weusi na wazungu wote twakutegemea, we ni zaidi ya mihungu.
Yeah.
Nimekumbuka Mathayo 6 mstari wa 8, unajua tunachohitaji wale tusiwafanane.
Yeah.
Hiyo ni surprise tu kidogo kwa mashabiki.
Kweli kabisa, unajua ndugu yangu, kwa sababu tukiona talent yako, kwa ule ambaye yuko Marekani, ambaye anapatikana sijui nje ya Fizi, bana nyumbani kuna vipaji, Tuangalie jinsi gani ya kusupport vipaji vya nyumbani, tuwasukume mbele ili wafikie malengo. Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakutazama kwenye hii channel?
Yes, cha kwanza nashukuru na nasema asante sana kwa yule ambaye ameponda sikio lake na kutusikiza kwa muda huu.
Ndio.
Na naomba mashabiki wazidi kuwa karibu nasi kutusupport kwenye vitu vyetu. Huko YouTube tayari channel ipo, andika tu Theb Theb Rapper utanipata kama kawa.
Ndio. Shukran.
Asante sana.